Vipi hapa kuna vyumba vya kupanga?
Kimebaki kimoja tu umewahi.
Ah, okay. Basi ngoja nifanye mchakato hapa ndani ya wiki moja hivi nitakuja kuchukua.
Damia.
Eh. Sasa vipi kuhusu mpango wetu?
Mboga.
Nimesema mara ngapi?
Lakini kwa nini unapenda kuzungumzia hapo? Mimi mume wangu akisikia ndani.
Sio fair. Yaani unakaa mtu si yaani unakula pesa zako unavimba mashavu, unavimba mashavu, unapendeza kama hivyo unavyoona. Eh? Sasa mimi nakuwa nafanya nini kitu gani? Tuachane na hebu basi naomba nauli yangu tuondoke.
Nauli.
Sina ndio usafiri wa pikipiki.
Mimi mpenzi wako mimi nikupe nauli?
Eh, mapenzi na masuala ya kazi ni vitu viwili tofauti. Huu muda wa kazi, nipe hela tuondoke.
Sina.
Wacha masiara bana, nipe hela hiyo.
Ah, wewe mpenzi wangu siwezi kulipa nauli.
Aisha, hebu tusileteane masiara. Masuala ya kazi yawe ya kazi na masuala ya urafiki ya urafiki. Huu sio muda wa urafiki. Umeelewa eh?
Sina nauli bwana.
Ah,
Ah, wewe mkoba wangu.
sasa unataka nini?
Au ah!
Wewe sitaki kunipa?
Hata kama sasa kukupa nauguse mkoba wangu.
Au unatoa utoi?
Sitoi.
Unatoa utoi?
Sitoi. Siwezi kulipa nauli bwana.
Oya vipi?
Namshangaa.
Mshangaa. Unaona umfahamu, si ndio?
Hebu nipe nauli. Wewe unataka wewe utatoa nauli yangu ya usafiri.
Unaulizwa vipi? Nauli. Sidai.
Oya wewe, oya, sikia bwana. Ngoja kwanza, acha mawenge. Wewe acha mawenge. Sasa sikia nikwambie. Mimi nimeshakusikia tokea muda. Tokea muda unaingia, ulikuwa unaletea mikoba yangu kule na kusikia unaletea habari. Yaani mke wangu mimi unakuja kupizia masuala ya mapenzi hapa nyumbani kwangu. Wewe unadai nauli. Wewe una mapenzi na huyu?
Ah, mimi nauli, mimi nataka nauli, si pikipiki si yako. Sasa.
Kicheni nimeikubali sana. Kwa sababu yani unaiogea. Sawa bwana, inaingia jasho, muda mwingine unaisahau kwenye mikoba yako. Nasikia haya nimeifulia lakini haipauki.
Hiyo ni sana. Sio nzuri.
Hiyo yenyewe sio siri. Yaani leo nimeenjoy sana. Mimi sibahatishi bwana.
Sasa hapa bado ni sasa hivi. Nizipange hapa mpaka
Wewe naye pia umetoboa matobo mengi sana. Na sasa hivi hali yenyewe ilivyokuwa ngumu hii.
Hiyo hakuna.
Hmm?
Zinavalika. Hiyo hali ngumu hiyo lazima watu wavae. Ah.
Mwanangu umezidi.
Mm.
Sio siri wala nini.
Hiyo sio sababu.
Mm.
Mm.
Mimi nimefurahi sana kwa kweli yani. Tunaposhinda nyumbani kama hivi.
Mm.
Kwa sio kila siku kazini tu, kila siku kazini. Matokeo yake mtu unakuja kujaliwa mtoto unamuita sikutegemea.
Vipi?
Yaani hapa nakwambiaje? Mimi nikifika tu pale ukumbi wote kimya.
Ukifika wewe peke yako.
Ha. Mimi saa hizi ndo kumekucha tena. Mimi naenda zangu.
Umekuta unaendaje peke yako kadi ya watu wawili? Wewe unaendaje peke yako?
Angalia kashaanza sasa. Wewe tulia nyumbani. Sasa tutatokaje yote? Tutatokaje yote? Hapa tangalia nani?
Wewe unataka kwenda wewe huko harusini na nani? Na kwanza mimi nakushangaa.
Lakini wewe
Hii shati mpaka inapasuka hivi. Una maana hujaiona? Koti gani?
koti gani unasema koti gani?
Na kwanza hivi maana unaonyesha magoti hivi, unaonyesha magoti.
Sasa wewe yani hapa hii nimemekisha. Ushaelewa? Ukiniangalia chini mpaka juu, nadhani utaona hili vazi sio la nchi hii. Eh?
Hivi.
Eh. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nikiingia pale ule ukumbi wote hamna mtu yoyote atakayekuwa katokelezea kama mimi.
Unataka kunizalilisha. Yaani mimi nivae hivi?
Nikuzalilisha wapi?
Eh? Tutoke, wewe univalie hivi penzi.
Ndio maana mimi sitaki kuongozana na wewe. Wewe tulia hapa, wewe linda nyumba.
Sasa sikiliza. Kaa. Kaa kwanza. Kaa kwanza, kaa chini kwanza. Nisikilize kwa umakini.
Unataka kusema nini?
Sasa usiendelee kunipanda kichwani. Usinipande kichwani. Umenisikia? Sasa mimi wewe toa ngwala zako hizi, uone nitakachokufanya. Toa tu hizi ngwala. Sawa.
Unafanya nini hapa mjomba? Pipi yako iko wapi? Imeingia humu? Humu? Ah, sasa sikia nikwambie. Ngoja mimi niingie nikakutolee. Alafu hii sehemu sio salama. Nikishakutolea uondoke nyumbani. Usije tena maeneo haya. Sawa eh? Hapa ni hatari. Utakuja utadondokea humu utazama. Alafu tutakuwa tukuoni tena. Ushaelewa? Eh, kwa hiyo nisubiri sasa. Ah, Mungu wangu. Yaani tena ile safari tena ishakwisha. Imekwisha tena safari. Nitaendaje nimeroa hivi? Nitaingiaje humo ukumbini? Eh, Mungu. Basi tena. Ndio safari yako tena ishakufa.
Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Kijana mwenzio, sijui nifanyeje. Maana kipindi hiko bwana ndio kulikuwa kuna muziki. Yaani muziki na nini, yani kipindi hicho yani bazetu babu zetu, yani kipindi hiko ukisikia kitu kama hiyo unasikia hapo. Malaika nakupenda.
Hii nini? Unaniletea nini nyumbani kwangu namna hii? Mbona unanichafulia nyumba yangu namna hii? Maji.
Haya.
Mwanzo nimekwambia nini?
Uliniambia nibaki.
Sasa umebaki.
Sasa mimi nilikuwa nimeona tunachelewa ili kusudi niweze kwenda.
Unachelewa kuliko mimi.
Nikawahi nafasi.
Ukawahi nafasi kwa mavazi gani? Alafu mbona umelowana? Kinachonishangaza kwa nini uloe hivi? Eh? Mbona upendi kunisikiliza mimi wewe? Kwa nini upendi kunisikiliza? Hiyo harusi mlikuwa mnamwagia nabii au mmemwagia kitu gani?
Sijafika bado. Sasa kilichonikuta.
Hujafika kwa ukapitia bichi basi ukaingia na wewe na maji humo kama kambale, si ndio maana yake? Unaona kuchekelea? Unaona na kuchekelea?
Bahati mbaya.
Mbona kwani wewe ukiambiwa kitu unakuwa usikii, unapenda malumbano? Sasa mimi naondoka hapa na kuacha peke yako.
Ah.
Naondoka.
Hapana.
Usifanye hivyo. Kama unatafuta maelewano mimi na wewe ungekuwa unanisikiliza na mimi ninachotaka. Sasa ukiendelea hivi mimi ndio itanishinda.
Labda nikupromise kitu kimoja tu. Basi, cha msingi mimi nitakachofanya, nitaenda kukuletea yale mapera mekundu unakulaga na mbegu zake. Umenielewa? Asante.
Niletea ugali ugali. Wa moto, wa moto, wa moto, wa moto. Wa moto. Maji ya kunawa bwana. Inawezekana maji. Baridi, baridi.
Aibala lyapati no mwana no mtakatifu amina. Ishara ya kuja kulia Mungu wange nishabe vyakula vyange mimi vyakula biletera amani ago kola ginkabyo na byogonza. Amina.
Sio, mama.
Usali kiwapi?
Hicho kea baba.
Eh?
Unapiga. Ukitaka kupiga ubwabwa kama huu msosi wa namna hii ugali, lazima uombe. Kesho kendo utapata.
I say.
Unijazie. Naona ushaanza visa. Lila.
Hey. Hey, baba. Naacha. Yala chochote na unakuta stiki hapa.
Hapo naingia ingia kienyeji.
Fanya mambo.
Fanya mambo kwa hela gani? Nakudai madeni kibao hapa. Hujalipa hata mimi. Wala wala nini?
Sasa sio kwenye madeni unaongeza na hili yako. Fanya mambo. Sasa kwa Wewe unaonyesha na hesabu ya nilondai.
Yaani bora nikapumzika nyumbani. Yaani nikuzidishie madeni.
Mjomba. Hapa kula kulipa, hamna mkopo hapa. Uliolipe. Ndio manake.
Unachanganya hapa basi atatoka huko atakulamba.
Atakuwa lakini ipo siri.
Chochote
Bwana, sisi wenzako. Ndio zamani.
Hapa hatuko Usukumani mjomba. Hapa hatuko Usukumani.
Utaniharibia wateja wangu.
Ni kweli, ni kweli. Mimi mmoja wapo.
Sisi sawa. Pindi sile mimi nipo aniliu Iringa. Nilikuwa mtaka kidogo balaa. Nilikuwa nachapa kazi.
Utakulaje na maji hayajakauka hivyo mwanangu, uko mchafu wazee, utakulaje hivyo? Eh?
Hapa mjini ya Iringa, Iringa hapa mjini.
Mambo ya mimi siwezi kula na wewe bwana.
Fanya kazi
Sasa basi ile chakula basi bwana mnaniliu bwana. Sikiliza sasa. Wewe kama vipi unataka kunikopesha baridi? Kwani nakuaga peke yako? Mimi na sehemu nyingi za kula. Nakuenjoy tu. Mimi kipanga. Wewe wako kwa sehemu moja. Ai. Sura mbovu. Kaa soli. Sasa kwa mkomoa na maji tunamaliza. Mababu zenu.
Usiangalie Usiangalie,
Nilikuwa sifunguagi yule.
Sasa wewe unachezaje hivyo mwanangu?
Mimi Ushapigwa.
Wapi na wapi mwanangu?
Ushapigwa.
Ushapigwa wapi? Haya basi.
Oh, sharaia. Baba cheza Kizanzibari.
Hamna, hamna. Nimecheza Zanzibar.
Bwana vipi inakuwaje?
Sikia mwanangu.
Mimi yule, mimi nilikuwa sifunguagi. Mimi nilikuwa nashinda kama babu zenu yule.
Huwezi kucheza. Ushapigwa wapi sasa?
Ushapigwa game hiyo hapo hiyo.
Hakuna cha kupiga. Hii hapa mwanangu. Nakupa hiyo. Nakupa hiyo.
Umo umo sasa.
Huyo
Hakuna cha wizi.
Mbona umekuwa
Sikiliza, sikiliza basi na kuingia kingi na kuingia.
Ngoja ngoja. Mwanangu mtoto kaumbika mtoto alhamdulillah. Na ashia
Nakufunga mwanangu kweli hapa. Sikiliza. Ngoja.
Vipi?
Sikiliza.
Bwana wangu.
Chokame na magezi ingati na magezi. Yaani umsikilani batawanya. Kubagenda baanze kubanenda. Oa oa. Sikiliza mwanangu. Sikiliza sasa mnagombana nini? Wewe
Ngoja.
Sasa brother tuna visa. Brother tuna visa kwani? Ah, mimi bwana twine visa chokono cha kunterera cha mbona unakolea kiti brother.
Ngoja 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 bwana. Subiri subiri subiri.
Wewe naomba maji ya kunywa baba.
Bwana, subiri.
Naomba maji ya kunywa.
Mbona hivi?
Naomba maji ya kunywa.
Eh?
Wewe umepiga nini kwanza?
Eh bwana, bwana imekuwaje?
Naomba maji ya kunywa.
Sio mimi simogopi, sawa. Mimi simogopi vile vile sawa. Mimi mtata ndio. Mimi mtata mwanangu kwanza. Subiri basi. Mimi nakuheshimu juu. Mimi nakuheshimu. Nakuheshimu. Subiri, subiri kwanza. Nishike. Naomba nishike. Naomba nishike. Naomba nishike. Mzee nishike, mzee nishike. Mzee nishike, mzee nishike. Mzee nishike. Mzee nishike. Mzee nishike, mzee. Mzee nishike. Shwari. Unaitwa nani? Amina. Unaenda wapi sasa Amina? Dukani. Umetumwa nini? Soda. Sasa baba yako na akili sana kutuma soda. Ana akili sana. Sasa Amina. Lete kwanza yeye jamani. Lete kwanza. Lete. Bwana Amina, jamani Amina.
Eh?
Hivi ni vidonde. Yaani ushakuwa mtoto hivi. Na mkono wake afu unataka kipele.
Mimi ni yangu mimi kumwangalia tu vizuri, kumsalimia bwana vizuri.
Aha. Eti Amina alikuwa anafanya nini huyo? Alafu akakwambiaje?
Ha!
Yaani mimi shoga.
Ah, blaza hapana. Blaza mimi sijasema hivi. Mimi sijawahi kukwambia kama wewe shoga. Hiyo ndio sijaongea blaza.
Ah, mimi shoga.
Ah, hapana blaza. Mimi siwezi kuongea kitu kama hiko blaza.
Ina maana huyu atakuwa mjinga mpaka moja. Sawa bwana, kwa watoto kama nyinyi.
Blaza hapana, blaza hapana, blaza.
Nyinyi mnaonekana mtaki kufanya kazi hapa mjini, kazi zenu kutaka kuibia watoto, si ndio?
Hamna blaza, hamna blaza, hamna.
Unajua wewe eh?
Habari.
Safi vipi tena?
Sasa bwana, mguu unaona ni wa kwangu. Lakini bwana ni kwa kuja kwako.
Huu mguu wa kwangu, wa kwako sawa. Alafu ulikuwa unakuja nyumbani. Shida nini tena jamani?
Shida blaza kazi.
Yaani wewe bwana. Kumbe nione mimi bosi mimi, eh? Mimi taita mimi, eh? Si ndio?
Blaza, mimi mambo kusaidia, unajua mimi nimesoma. Nina experience. Unajua mtu akitaka pipi 50, akitoa 200, namrudishia akitoa 50.
Sasa wewe kama umesoma ndugu yangu, si ukaombe kazi supermarket bwana. Supermarket nyingi tu hapa mjini. Kwa nini usiende supermarket?
Unajua blaza, mambo tu kusaidiana, eh? Sasa hivi unajua mtaani kazi hakuna, eh? Mimi nimechoka kupanda mawe. Nimechoka blaza, sije. Blaza.
Mimi nikwambie tu in short kai. Mimi sio bosi. Mimi sio taita. Eh? Yaani hata ukilia mimi hainisaidii kitu. Mimi sio hapo umebugi hapa.
Blaza. Sasa mtaani mbona mimi nimechoka kupanda mawe? Ah, nimechoka. Sije kazi blaza.
Ndugu yangu. Umebugi.
Ah, blaza. Blaza saidia bwana blaza.
Umepumzika tu, umerelax. Una relax hapa. Wewe naongea na wewe. Unashtuka nini? Ina maana hujaniona mimi kutoka kule mpaka nafika hapa? Naomba kodi yangu niondoke.
Samahani.
Una muda gani? Mpaka sasa hivi hujalipa kodi. Unasubiri mimi nikufuate hapa?
Nimekuomba uniongeze muda.
Kama ungetaka samani ungenifuata nyumbani. Nipe pesa mimi niondoke.
Nimeongea na Uncle Dongo.
Anihusu bila mimi Uncle Dongo asingejenga hizi nyumba. Nachotaka mimi ni pesa yangu niondoke. Huyo Uncle Dongo mimi simtambui. Ushawahi kumuona Uncle Dongo hapa akija kudai kodi hapa? Nafika mimi, si ndio? Kwa nini umfuate yule?
Hapana. Sasa mwanaume mwenzangu.
Mwanamume mwenzio. Sasa mimi hakuniambia, umeona eh? Umeona sasa hapo? Mimi hakuja kunifuata kuniambia kwamba bwana yule mtu kaomba ongezewe muda, hajaja kunifuata. Ndio ushangae. Naomba pesa yangu mimi niondoke. Simdanganyi wala nini hapa. Umeongea naye mimi hujaongea naye mimi hainihusu. Kahamia tu nyumba wewe hujui, yeye mwenyewe haifahamu. Naomba pesa. Hii ya nini sasa?
Kodi jamani.
Nipe pesa yote milika wewe, usiniletee mambo yako mimi hapa. Nilipojenga ulikuwepo wewe, mbona unanisumbua? Wewe.
Napunguza deni.
Unapunguzaje deni miezi mitatu bwana wewe? Naomba hela miezi mitatu, mimi sipunguzi deni. Tafuta leo ubaya. Nakuja ukae nyumba muelewe gharama tumejenga shilingi ngapi?
Tatizo ni sina kupa hela yako basi tulia.
Nipe basi. Naona utoi hela gani unatoa mara huku 10,000 mara nini? Toa pesa zilizokamilika hapa. Najenga mnakuja relax mnakaa mpaka milangoni hii. Mnajamba tu. Nipe pesa mimi niondoke. Sasa sikiliza. Yule sikajifanya kasafiri. Huyu kama yuko ndani yuko wapi mimi sijui. Akirudi mwambie nataka pesa yangu.
Sasa wewe mimi ananihusu nini?
Ah, kuhusu nimekuachia maagizo wape wenzio.
Tamu. Yaani mipango yote ishavurugika kabisa. Aisi.
Kweli kabisa, kijana kama wewe, kijana mtanashati jamani. Eh? Hivi kweli jamani, hivi kweli unakula vinjala vinjala hivi vichooni, maskini ya Mungu.
Kwani tatizo liko wapi jamaa yangu?
Yaani kabisa kabisa kweli mtanashati kama wewe, hujioni tatizo lako kweli? Hujioni tatizo kabisa kabisa jamani.
Sikiliza bwana, hebu tuachane nayo. Mimi nimekuja na jambo moja tu, eh? Angalia hapa kuna angalau ni vimbe vimbe vishavu na nini jamaa.
Wewe ongea kitu gani sasa hiko? Unaongea nini tena? Yaani mimi pamoja na kusoma kwangu kote makelele makelele kule, kuzunguka zunguka Mirembe Mirembe kule, elimu kubwa niliipata degree kule Mirembe. Unanificha mimi Christus, nipatie hili duka langu mimi liwe lako sasa hivi.
Bwana sikiliza bwana. Mimi nilikuwa nakutegemea sana sana. Kwa sababu huku nikiomba msaada huku ananikatalia, huku ananikatalia, huku ananikatalia. Mimi natumaini wewe ndio mtu wa kunisaidia jamaa yangu.
Shweni kweli wewe. Yaani wewe zero print. Yaani wewe Christus Christus.
Ah, unanitukana sasa.
Sikutukani. Mimi nakuelewesha. Hapa watoto mimi wanaenda kunya hapa. Watoto wanaingia chooni hapa. Alafu leo tena from nowhere to eti wewe unakuja eti nikuachie duka. Jamani. Jamani. Eh? Wewe ni kijana. Kijana mwenye nguvu zako. Tafuta, pambana.
Wewe unataka mimi nipambane?
Unatakiwa upambane ni. Use your brain. Use your common sense jamani. Yaani unanisikitisha sana. Yaani mimi nasikitika kuona kijana anashindwa kutumia brain it. Brain it unakuwa uitumii vizuri.
Sikiliza mambo. Wewe maana unakuwa huna lolote kwangu. Maana yaani kueleweki, yaani unakuwa kama sketi juu wazi chini wazi. Eh, tuna akili tumboni wewe kweli?
Hayo matusi, wewe ni kijana unatakiwa upambane bwana.
Kana mambo yako bwana. Ah.
Yaani wewe silo. Ngoja mimi nihudumie. Yaani unaniita mimi sieleweki. Wewe bwana shwaini wewe. Au hilo longo mpa wewe. Ngoja nihudumie mteja hapa.
Unajua kwa muda mrefu sana. Unajua mtoto mzuri, eh? Mtoto umeumbika, mtoto mashallah, hata wazazi wako hawajakosea.
Sikia nikwambie, tuachane na hayo. Aisha yupo.
Mambo Aisha kitu gani bwana, eh? Eti pata. Unajua wewe bwana.
Nakuuliza, unajua unanikera, alafu sikia nikwambie. Unajua ni mtoto mdogo sana. Habari zote kwa mtu mzima na akili zangu. Hebu sogea. Wewe nakuheshimu, naomba sogea. Sogea.
Niambie, huko ndio na mkojo vibaya.
Una mkojo? Sasa mkojo unataka unisaidie nini?
Mimi kukojoa chooni sijazoea kabisa. Sasa. Yaani sijazoea kabisa.
Chonke kipanga. Yaani norugombi jiwe. Noja kugamba hivi mkojo.
Sasa sikiliza, achana na hayo. Mimi shida yangu kazi.
Hivi kipanga. Ebitu kila kurombi jiwe byona. Ibyo ni kwenda kuleta amka.
Do.
Eh?
Sikiliza sana ndugu yangu sawa. Mimi sija kwa viroga sawa. Mimi viroga sija.
Aje.
Mimi viroga sio yangu niloleta sawa.
Kwa hiyo kipanga unataka unipige nyumbani kwetu eh? Eh?
Sikiliza sawa, mimi viroga sio vijaleta viroga sawa. Mimi na kazi.
Sikiliza, toka kunterera amuka ninja kule. Afu tembea.
Ah, kuna Mallole.
Eh bwana.
Niambie.
Sawa.
Naona kitu cha wali. Hiki
Kitu cha ndege eh bwana.
sisi kwa tunalima kweli.
Eh.
Huku ndio nakupatia na ndondo.
Eh.
Na sana. Wewe.
Eh?
Wewe hujapika.
Ah, taratibu bwana, taratibu bwana.
Hujapika.
Futa futa hivi bwana. Mambo gani hayo bwana?
Mkia.
Mm.
Sasa sio shida.
Ugali ndondo. Ah. Ndio hapa. Mbona ndio hamna? Kama hivyo. Leo.
Eh.
Ito ndondo.
Eh? Au sio?
Mambo ndondo.
Hapo fresh bwana. Ah, sasa si haba.
Mm.
Mambo yanaenda. Leo acha ujinga basi utazima sasa. Leo ndondo, leo ndondo. Si bwana. Umeona? Eh? Kitu cha nazi leo. Safi kabisa. Yaani hapa mwenyewe utafurahi. Tatizo lako umezidi uroho. Eh? Kitu ambacho hakikuhusu wewe unakikimbilia. Kitu hakikuhusu unakimbilia maana yake nini sasa? Nenda bana. Oya. Sio mambo ya kipumbavu, sawa?
Mallole, wadhani sikufahamu vizuri au nini? Au kwa sababu nimekuona hapo tu ulipokuwa umesimama.
Kwani shida ni nini Rose?
Shida nini wapi? Kwanza mimi nakuaje na wewe jamani? Sio mshindaji kilabuni wewe kweli?
Kwani sasa?
Asubuhi kilabuni, tena kilabuni, sio yani any time wewe uko kilabuni. Ah, mimi unanipeleka wapi?
Ile ile ni starehe nayo ni mambo mengine.
Ni star, ah, mimi unaishi na mimi vipi kwa kushinda kwa kilabuni? Kazi kufanya lolote, ah, mimi unadai.
Sawa, lakini hebu naomba unielewe hivyo. Yaani hivyo yani.
Una jibu.
Asante. Ukali hapa. Ukali hapa. Mchilipili. Dume zima. Kija hapa ugali. Chai, wali. Kazi hutaki kufanya.
Vipi nini? Wewe nilikwambia nini mpaka hapo umefanya nini?
Wewe uniambia nini?
Wewe si nilikwambia kwa Mallole usichukue kodi?
Nyumba zote ni dai. Yaani yeye Mallole tu chumba chake ndio msidai kwa sababu yake.
Ndio tulikokubaliana, nimekwambia kwa Mallole usichukue kodi, chukua kote. Sawa bwana, kwa sababu yule kijana mimi alishanielezea upatikanaji wake wa pesa, anavyozitafuta na kanielezea, akaniomba nimsaidie, nikakubaliana naye namsaidia. Sasa na wewe pia nikaja nikakuelekeza, pale usichukue, na maana yangu na sababu zangu. Sasa wewe unachokufanya wewe uende ukachukue kitu gani wakati tushakubaliana?
Jamani, nyumba tumejenga wenyewe. Shindo kudai hela kwa Mallole tu ndio ugomvi.
Ah. Unajua wewe mwanamke usitaki kunipanda kichwani, sawa eh? Alafu usiniletee dharau juu. Ushanielewa? Sipendi hizo tabia. Ongea na wewe, sipendi hizo tabia.
Basi na nyumba nyingine yote nitakuachia. Na pia sitakusanya kodi sehemu yote. Kusanya mwenyewe.
Kwa Mallole acha.
Mallole sikampa nini? Mimi nashindwa hata kumuelewa. Ukicha Mallole sijui nini. Yaani mimi mpaka sasa sielewi. Sasa huyu naye Mallole huyu. Ah, naye atakunipanda kichwani. Hajaona kazi yake.
Karibu. Odi. Teba.
Bwana nakuja sasa hivi, nakuja bwana.
Ha, karibu.
Kumbe nagonga hodi nyumbani kwangu bwana. Bwana vipi bwana?
Ah, safi bwana.
Vipi bwana? Vipi naona ukuja na ugeni hapa tena.
Bwana. Tumekuja bwana, huu ujio ni ujio wako na ujio wenye baraka.
Ah bwana, acha masiara bwana.
Kwa sababu Mungu ameleta rehema zake.
Jamani.
Huyu bwana ni kijana ambaye kwanza alikuwepo huku nchini, lakini baada ya kusoma sana timu ikabidi akaenda ng'ambo.
Acha bwana we.
Sasa kasoma kule, alivyorudi anasubiria ajira. Na mimi nilipomuona nikaona basi acha nikuletee huyu mtu kwa sababu ana mahesabu ya Ulaya.
Kweli mbona katoka Ulaya huyu eh?
Yuko vizuri.
Amesoma anahesabu mpaka meno.
Ingawa na meno kama mapisa sigara kali, lakini hatari tupu huyu bwana.
Sasa bwana, mimi bwana kwenye swala la ajira hapo bwana. Hii
Ulimwengu si umeona kaduka kenyewe kadogodogo haka.
Nakaona.
Kitaji mbwembwe iko.
Kweli.
Bwana.
Sawa, sasa unajua labda pengine nikwambie kitu kimoja.
Bwana.
Unaweza ukaona kakaduka kama kadogo, lakini kakaduka ka sawa bwana, ni wewe hapa umechokosea, wewe umemweka mke wako.
Kweli kabisa anafanya biashara
Umeona bwana? Sasa unaweza wakaja wateja wakiwa wanakuja wakiwa na haraka. Wanawake wana mambo mengi. Asubuhi akiamka kwanza kioo. Umeona bwana eh? Sasa mtu akigonga akikosa tu huduma anaondoka. Pale liweke jembe hilo, saa zote liko pale pale. Mtu akija anamkuta.
Sasa yupo vizuri kwenye mambo ya pesa huyu eh? Kwa sababu duka hili pesa hii. Pesa hili duka hili.
Yaani kwanza ana nyota ya pesa.
Acha bwana.
Huyo ana nyota ya pesa unavyomuona.
Lakini sasa ndugu yangu mimi ngoja niongee na wife hapo. Kama tukikubaliana mimi na wife sawa, lakini cha kukumhakikishia kwamba kesho tuwaje kuanza kazi kesho. Mimi ni kumfikishia tu ripoti wife.
Ndio.
Anaweza akaanza kazi kesho.
Asante sana. Kwa hiyo tukusubiri hapa.
Hapana, nyie mnaweza kwenda tu, safari njema. Lakini kijana kesho aje tu kuanza kazi hapa. Ina maana nini? Ni kufikisha tu taarifa kwa wife kwamba kesho kuna mfanyakazi atakaye kuja dukani hapo.
Ndio.
Bwana.
Ulaya tunaona mtu amekula, anaona hajapiga hajanaa vizuri. Ulaya nao bwana. Hapo ameacha vitamini.
Ulaya. Ya kweli Ulaya. Kwa hiyo pate niletea mambo ya Ulaya Ulaya.
Ya, hapo ni mambo Ulaya Ulaya yani.
Kwa sababu pesa hapa, kuna pesa hapa, si unajua?
Tena hapo ukimweka mtu kama huyu, utaniambia. Utaniambia.
Yuko vizuri kwenye masuala ya pesa bwana, eh?
Ana nyota huyu.
Ana nyota ya pesa bwana.
Huyu ana nyota ya pesa.
Basi mimi nilikuwa nataka watu kama hao bwana.
Umempata.
Sawa basi. Haina shida, kesho bwana.
Haya bwana.
Bwana.
Haya.
Kesho bwana. Jamani. Huyu kijana huyu mbona kama nishai kukutana naye hapa akaniomba kazi jamani. Si ndio huyu kweli Ulaya huyu? Huyu Ulaya kweli nyinyi huyu? Ngoja tutaangalia brainage yake.
Iko wapi sasa? Mambo ongeza gas. Niache tu. Mhudumu. Wewe mhudumu. Wewe brother. Ongeza glasi. Ongeza glasi, ongeza glasi. Wewe mlevi eh? Mlevi nani? Mimi komba. Wewe sikia brother, wewe anazingua, wewe anazingua.
Wewe kijuso. Wewe tulia huko.
Pombe pombe huko.
Wewe. Enda mama tulia pombe.
Hapo mzee, sikiliza. Nakupa ofa 10,000. Wewe sasa mshika. Una hela, una hela kabisa. Una hela kabisa.
Mpaka naumwa.
Oa, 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 oa. Hapa sawa. Oa, kausha mwanangu, kausha sasa. Mpaka naumwa. Wewe tulia. Oa, hii kitu hii msitoti ya kwangu sawa. Sio kwako. Oa, tulia mwanangu. Wako sawa. Safi komboa sasa hivi. Safi, fresh.
Tukila ugali na mlenda tumefulia, watu wache kidogo, tusifanye mtoko kidogo turingishia, watu wache kidogo, kwenye mitandao amchoki kufuatilia, watu wache kidogo, watu wache, watu wache.
Mama watu. Sister. Sasa za saizi bwana.
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Ah, si mimi ndio fresh. Yuko fresh kabisa ndio. Wewe mama, kuna boya mmoja hapo hapa amesumbua sumbua akili, nikasema ngoja kwanza niende kwa sister.
Japo nikamwambia nisaidie, au sio sisi tunasumbua sana.
Hebu acha matusi, kaa chini basi. Kaa chini usije ukanidondoshia geti langu.
Ah, sawa sawa.
Mbona yangu? Eh?
Sasa mimi nachokwambia sasa hapa nipo fresh kama kawaida. So nataka chakula tu sasa, mimi niondoke zangu.
Sasa mdogo wangu, asubuhi asubuhi yote hii wewe unalewa. Eh? Hata kipatikana kazi unafanyaje? Hivi pikipiki unaweza kaendesha hivyo? Ulivyo na pombe hizo?
Dada sikiza, mimi hapa nipo sijaelewa, niko fresh. Umeelewa? Naweza nikakwambia hapa niko fresh au wewe nikuonyeshe kwanza.
Wewe.
Sawa.
Wewe. Hebu kaa usije ukanidondokea hapa.
Ah, sawa sawa.
Eh?
Sawa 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 mimi
Ukiangusha hapo ukajivunja.
siwezi kujivunja. Cha msingi wewe nipe chakula tu mimi alafu mambo mengine fresh.
Nimeshakwambia kwamba mimi mwenyewe nimeokota vimaindi mahindi hapa nimevichoma. Eh? Hata mimi yenyewe sina. Wewe umeacha hiyo 200 yako au 500 ungeleta hapa tukapika.
Dada tatizo lako una roho mbaya. Yaani una roho mbaya. Nikwambia sasa hivi sio zake, sasa hivi sio zake. Sio mimi nafanya nini? Ah.
Sasa hiyo 200 sio 500 uliokuwa nayo umeenda kuipeleka kule. Kwa nini usingeleta hapa tukapika?
Mimi sio kwamba natumia mapesa. Mimi na pesa alafu natumia na kunywa pombe za gharama. Sio mambo dharau hizo sasa. Umeelewa?
Eti nakunywa pombe za gharama. Hayo matamtamu unaokunywa ndio za gharama.
Mimi sinywi pombe za mabei. Alafu acha, hebu acha hiyo ni starehe yangu sawa? Wewe umezalishwa hapa, starehe yako mimi hii starehe yangu sio niache.
Lakini si unaniona mwenzio nipo nyumbani, eh? Natulia, sijakataa. Eh? Sasa wewe unakunywa mipombe kuanzia asubuhi, eh? Jua linavyowaka hivi mpaka jioni, utakuwa mtu kweli wewe?
Shida yako ni pombe au kunipa chakula?
Uache pombe ili uweze kufanya kazi.
Ah, nipe chakula kwanza nini basi.
Hebu naomba unyanyuke uende.
Ume sawa, mimi naondoka, sawa naondoka. Wewe una roho mbaya, sawa? Wewe una roho mbaya.
Nyanyuka uende.
Mimi nakwambia alamu nikija kufa wewe usije kunizika.
Wewe.
Sawa, mimi naenda.
Wapi?
Sikiliza.
Huko kwako. Kwako. Tena nitakupiga bonge la teke wewe.
Sasa. Wewe bonga ya cheki afu sikiliza, mimi naenda kufanya mazoezi afu nakuja. Wewe kama cheki yako hiyo itapita.
Safari ya wapi sasa? Eh? Hivyo unajizalilisha Mallole, unajizalilisha.
Wewe tatizo nini?
Eh?
Kwani nini?
Jiangalie, jiangalie kwanza, jiangalie. Hebu jiangalie kwanza. Unaona? Sasa hii inaelekea wapi sasa? Bwana.
Rozi. Rozi.
Vipi?
Nahitaji kuongea na wewe.
Unahitaji nini?
Shida yangu ile ile Rozi.
Jamani, wewe kabila gani mgumu kuelewa kiasi hicho? Haya, hivi kujidhalilisha hivi vitu gani?
Wewe una shida gani? Mimi sinahitaji niongee na wewe lakini.
Uongea mimi hivyo ulivyo.
Sasa wewe una shida gani?
Hivyo ulivyo.
Mimi nakuhitaji wewe, sasa kuna shida gani hapo?
Wewe naomba tuheshimiane. Tena siku nyingine ukiona sura hii ikipita ikienda iwe kama kituo cha polisi.
Rozi unanionea.
Wewe.
Rozi. Rozi.
Huu upumbavu gani unaleta? Upumbavu gani unaofanya hapa? Eh? Mimi sinaongea na wewe.
Rozi,
Eh? Ina maana mwanamke anataka kufanya wewe mpaka upoteze maisha?
nisamehe.
Na kusamehe vipi sasa? Eh? Sio swala, kwa sababu hii swala hata mimi pia umenishangaza. Wewe unawezaje, unachukuaje ujasiri wa kujipua wewe? Sasa Lozi, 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 Lozi nani mpaka wewe ufikie hatua hii? Eh bwana, si nikwambie. Cha msingi wewe unahitajika kabisa ni wewe upate yani unahitajika kabisa uangalifu hali ya juu, yani uangalifu hali ya juu. Bila hivyo unaweza hata yani ukasababisha hatari kubwa sana hapo ujue. Eh? Au umechoka kukaa hapa? Mimi nimekuita. Tukae tu. Unajua hadi dakika hii wewe umekuwa ni mtu ambaye umepoteza raha kabisa, umekosa amani, ni mtu ambaye yani wa kujifungia fungia peke yako peke yako unakuwa mpweke mpweke tu. Sasa tunataka tujue kitu gani wewe ambacho kinachokusibu.
Maana naleo leo vipombe ovyo huko.
Ni kweli. Na haya yote ni maisha tu, na kuna mambo mengi yanayosababisha mimi kuwa katika hali hii. Pikipiki yangu nimepokonywa, na nikijitahidi labda kuomba msaada kwa marafiki zangu kijiweni pale, hakuna anayenielewa. Dada mwenyewe hanielewi. Kwa hiyo hayo yote ndio sababu ya mimi kuwa katika hali hii.
Unajua baba, kwa kitu kimoja, nyinyi vijana mnapopata nani kazi huwa mnajisahau. Sawa? Unajua hakuna kazi ambayo inakuwa unapata pesa kiurahisi na inapiga kweli pesa kama bodaboda. Bodaboda hao wana pesa.
Ndio. Vibanda.
Umeona? Lakini sasa tatizo lenu nyinyi mnajisahau. Mnapopata zile kazi mnajisahau, mnakuwa mtaani nyinyi ndio nyinyi hamshikiki, wapenda anasa, wenyewe mnajiita mauno femi. Umeona wapi? Umeona? Kwa hiyo vitu hivyo hapo vinachangia.
Wewe kiboko.
Vinachangia vitu kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani yule mtu anayenunua pikipiki anakupa wewe. Yaani kama mtu anakukabidhi wewe pikipiki yake, jua katoa pesa zake. Sawa. Wewe unachotakiwa kujua wewe kwamba pale sasa uzingatie. Kwa yule ambaye alikugea chombo, tambua kwamba yeye pia anataka chombo kimsaidie kwa wakati huo anapokupa wewe. Na wewe pia ulepata kile chombo, na wewe pia kifanye nini kikusaidie. Sawa? Kwa hiyo usichezee, usije mpaka unakuja unatumia pesa za watu zote. Hiyo hatari.
Kwa sababu mwenyewe anapanga kiwango cha kupelekea hesabu yake jioni. Sasa inaonekana alikuwa apeleke hesabu.
Ndio.
Sasa mwenyewe ataacha kuchukua pikipiki yake. Ndio anabaki anashangaa sasa.
Umeona bwana? Tuacheni na mambo hayo.
Ai.
Sisi vijana tunatakiwa sisi pia tubadilike. Usione na mimi pia mpaka na mji wangu sasa huu na mwenzangu, si ndio? Tulikuwa tunatuliza akili zetu. Hamna hapa mtu aliyeajiriwa kwa mamilioni. Wote ndio hivyo vidogo vidogo tu. Kidogo unaweka, kidogo, yani kujibana. Fanya kitu, fanya kazi kwa malengo.
Anaona rahisi rahisi ulivyojenga.
Maana rahisi rahisi. Nimejizuia mambo mengi sana.
Oho.
Mpaka leo hii na pia umekuja. Sasa mimi nafikiri kitu kimoja. Wewe huyu tumsaidie. Eh bwana sikia. Wewe upo katika himaya hii. Sawa? Wewe mimi kijana mwenzangu. Na wewe mpaka umekuja sasa hivi uko hapa, mimi wewe tunaishi hapa. Sawa bana, wewe mpangaji wangu, kwa hiyo na mimi pia wewe sasa hivi ni ndugu yangu. Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi labda pengine ni kupromise tu kitu kimoja. Mimi nitajua nifanye kwamba nifanye vipi, lakini kwamba nihakikishe kwamba mimi ni swala wewe nafanya nini nakusaidia.
Sawa, nitashukuru.
Sawa eh?
Ndio.
Mimi nitakusaidia. Kwa hiyo kuanzia leo kuwa na amani na kuwa na furaha kabisa.
Sawa.
Chozi. Mambo. Mzima. Pendeza.
Umeanza mambo yako.
Sema sasa kuna kitu kimoja. Unajua sasa hivi bwana watu wameshakuwa gumzo. Wanafanya gumzo kweli kweli. Watu, oh, huyo Mallole sina nini, anamkumbatia, mfukuze, sijui nini, mfunge. Mimi nasema yule binadamu na yule pia binadamu anapaswa kukosea na makosa ameumbiwa wanadamu. Kwa hiyo mimi acha tuendelee kukaa.
Alafu wewe unajua yani wewe kila ukikutana na mimi Mallole, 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 wewe unamtetea sana Mallole.
Namtetea Mallole si kwa sababu nina sababu.
Akuhusu yule ndugu yangu mimi.
Mallole kama Mallole yule ni ndugu yako wewe, nalitambua. Sasa na mimi pia nataka niunganishe.
Alafu wewe hizo tabia zako mimi sizipendi. Umenisikia? Sizipendi kabisa. Wewe una mke wako.
Mimi ndio na mke, lakini mke wangu mimi wewe mwache. Mke wangu siko nyumbani. Wewe tupo huku. Nani sasa mambo ya mke wangu atakuwa ataingilia vipi eh? Nani atakayeingia katika masuala ya mke wangu?
Wewe unataka kuingia?
Subiri, kwani mtu kula chake mtu kuna ubaya?
Hakuna ubaya. Lakini sio cha kwangu mimi.
Sasa
Kula cha kwako ambapo ni mkeo. Umenisikia? Alafu gia ya kuniingia mimi kwa sababu ya Mallole iwe mwanzo na mwisho. Umenisikia?
unajua mimi yani hata wewe pia
Alafu wewe rudia unachokifanya. Uko nenda huko. Haya. Alafu mwingine unisimamishe.
Habari kwanza. Safi. Hey, shoga.
Aha.
Wapi sasa mwenzangu nilikuwa nakuja kwako tena?
Una shida gani?
Shida yangu rasta. Yaani unaona hapa nivaa kofia. Yaani hapa nilipo nahitaji rasta.
Sasa sikiza shoga yangu, mimi nataka nifike hapo, nina shida ya msingi. Wewe njoo kesho.
Sasa kesho tena vipi shoga yangu? Na mimi nilikuwa shida yangu leo. Lakini sio mbaya. Alafu tena kitu kingine, nasikia kwa nyumbani kwenu limetokea chifu. Watu wanataka kujimwaga mafuta hata wanataka kujiua. Mallole, shida nini?
Yaani sasa hivi ungekuta watu tuko jela. Saa hizi ungekuta watu wengine pale msiba, yani shoga yangu alichokifanya yule Mallole yule.
Ehe.
Akachukua mafuta taa, akajimwagia akataka kujilipua.
Kujilipua?
Na mume wangu asemi chochote kuhusu Mallole. Sio kamloga, mimi sielewi.
Pamoja na kujilipua anataka kutupa nani kesi, lakini hataki pale ahame.
Kwa hiyo nyinyi mmeamuaje?
Mimi nimefika mpaka kwa dada yake. Huyo dada hamtaki kabisa hata kumuona huyo Mallole mwenyewe.
Dada yake mwenyewe huyo.
Hamtaki. Anasema mimi simjui, simtambui. Kama hawajazaliwa pamoja.
Huyo mtu hawafai. Shogangu huyo mtu hawafai. Leo ametaka kujilipua mchana mchana. Kesho kutwa mtamkuta kazimikia ndani.
Ulitaka
Jela nje nje jela shoga yangu.
Nishauri shogangu nifanyaje?
Ina maana rafiki yangu, yani maisha yao unaishi na mume wako kila unachotaka na kuelewa na kushinda wewe kukuelewa kumhamisha wewe Mallole. Huyo Mallole anakuvuga yani sana hapo nyumbani kwenu.
Yaani ndio hapo ndio nimeshindwa kuelewa kwamba imekuwaje yeye anisikilize tu jambo dogo tu kama hilo la Mallole tu kutoka pale nyumbani. Hataki.
Sikiliza wewe. Wewe mwanamke. Tumia wanawake wako. Sio ufanyaje wewe mwanamke, usitaki kuambiwa cha kufanya. Na maana hujui, ukiona umeongea kwa mdomo umeshindikana, ongea kwa vitendo. Mwanamke shetani anakuambia tumia ushetani wako shoga.
nifanyeje? Nifundishe shogangu, naweza kama mengine siyajui. Nifundishe shogangu.
Sasa sikia nikwambie, hilo la mwisho. Yaani hilo hapo haluki. Yaani nakwambia hivi haluki. Cha kufanya. Kamwambie hivi. Sika hivi kakataa.
Nakwambia kagoma.
Cha msingi unamwambiaje? Bwana mme wangu, unamwita kistaarabu ndani. Mme wangu mwenzako nimekaa kimya, nimeshindwa. Swala liko hivi, mwenzako Mallole alikuwa ananitongoza. Baada ya kunitongoza kumkatalia kama kuchukua mafuta hata kujimwagia, atakaa tena.
Yaani hilo sikuwa nalo kabisa tena, hilo lilikuwa la kwanza hilo lingemtoa pale.
Ataondoka mwenyewe huyo.
Sasa shogangu kweli hapo umenipa njia.
Yaani hapo.
Hapo.
Yaani ukikuta kwanza baby, mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi naona nimekwambia nimeshindwa. Sasa cha msingi hapo mimi nitaka tu nikwambie tu ukweli leo mume wangu. Pengine mako unamng'ang'ania mtu huyu ndo adui yako mwenzako.
Kwa ananitongoza.
Ndio maana akataka kujilipua.
We! Ataondoka huyo mchana, jua linawaka.
Yule mzima mzima. Sasa hapo shogangu umenipa njia leo, kazi ndio inafanyika leo hii. Atamtoa Berenge kwanza, mdogo anavyonikubali.
Sawa basi.
Atamtoa.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Maana huko kwenyewe nitaka kuja ndo mwenyewe ndo unatoka. Kwa hiyo
Shoga, si nimekuambia nitakupa kesho hizo rasta. Wewe twende huku mimi nakuelekea.
basi haina jinsi maana basi mimi turudi wote, maana tena hapo tunaenda kufuata nini sasa huko kwenyewe?
Kesho njoo mimi nakupa hizo rasta. Umeona? Hamna kitu huko shoga yangu.
Ya baridi. Kijana unapiga kazi vizuri sana.
Ah, mimi?
Eh?
Mimi sikosei, nimeajiriwa kufanya kazi.
Oh. Sasa mbona unanipa soda iliyofunguliwa alafu naona kama imepungua pungua hivi?
Bwana, sawa. Kwani wewe mwenyewe umezibwa?
Pungua vipi sasa? Yaani hivyo ilikuwa koza kuzo mitaa, ndivyo ilikuwa nakuleta duka kweli ya kijana. Basi eh?
Sawa, usilete makelele sawa. Ushachukua soda ondoka zako. Sawa.
Ama kweli wamekuita jina Kipanga, lazima walikatekate duka ulimalize. Sasa sikiliza. Soda hili sitaki, naomba chenji yangu, chukua soda yako.
Wewe, sawa. Wewe.
Chukua soda yako, mimi sitaki soda iliyofungulia.
Sawa. Wewe usitake sawa.
Otwale soda ya uyote kwenda kunchanga nyambo wangu kwani msigazi.
Wewe.
Msigazi waliote siga.
Naomba ondoka sawa.
Tokenye ngambo no kunchanganyikiwa magezi inga.
Naomba ondoka sawa.
Bwana kuja tena dukani kwangu bwana.
Kaka Mungu asikiliza. Huyu kijana mliomwajiri sio. Nataka kuharibia kazi bosi wa wao, unataka kuharibia kazi bosi. Unataka kuharibia kazi. Kwa nini anguze soda etachele chingu ileti saa eh? Kwa nini aniuze soda iliyofunguliwa? Kwa nini? Eh?
Mimi nilizani rafiki.
Hapo imepungua pungua, sinaona imepungua. Ina maana atakuharibia kazi, huyo atakuharibia kazi. Eh?
Wewe inakuwaje?
Sitaki kunipa soda ambayo imefunguliwa na sitaki kusikiliza majukumu yenu. Kijana, sitaki ugomvi na wewe, nife na ugomvi iwe. Nipe soda yangu.
Wewe vipi kwanza? Hebu shika weka ndani.
Kama kamuulize kwanza anachokifanya huko dukani kwako.
Ngoja nije ndani kwanza. Wewe bwana wewe.
Oh, nirudishie change yangu kijana, nirudishie. Inaonekana imekuwa tapeli, tapeli sana kijana.
Jamani vipi tena?
Imekuwa tapeli sana. Ubomu huu ni hao.
Mbona na hiyo umepungua tena bwana?
Nipe change yangu bwana niondoke mimi. Ah, Mungu wangu we.
Wewe unafanya mambo gani jamani?
Nilikuwa naangalia bahati nasibu kanitashinda.
Unasemaje wewe?
Nirudishie change yangu bwana niondoke bwana.
Sawa blaza bwana. Ulikuwa unasemaje kwanza?
Nilikuwa naangalia bahati yangu kanitashinda.
Bahati yako?
Ndio.
Wewe bwana unakuwa Christmas bahati gani tena?
Bahati nasibu
Umepata shilingi ngapi ya nipe sasa hivi? Nipe hiyo hela sasa.
nimefungua zote nimekosa.
Umefungua kreti zima.
Ndio.
Kweli wewe zima kweli. Your brain is there kweli. Your brain is your blankata lingi. Unafanya kazi kweli jamani. Unafungua kreti zima. Jamani. Twende twende. Twende bwana. Wewe bwana wewe. Shwari. Shwari. Bwana, pokea simu bwana. Pokea simu. Halo, halo, halo. Upo wapi kwanza wewe bwana? Basi, namshukuru Mungu. Kumbe upo karibu jirani kabisa hapo nyumbani. Bwana kuna yaani njoo haraka sana hapa bwana. Kuna dharura moja kubwa sana. Yaani sijafanya haraka bwana. Yaani mimi haya maisha siwezi kukubali.
Ah, ndugu yangu.
Ngoja kwanza kabla hujanielezea dharura, maana umenishtua kweli kweli. Kwanza salama hapa. Alafu sisikii vizuri, ngoja kidogo masikio yangu hapo.
Yaani hapa. Yaani wewe utasikia tu vizuri hapa. Pole sana. Yaani
Umenishtua. Haya.
mtu kafungua kreti zima la soda. Kreti zima la soda eti inatafuta zawadi jamani.
Asalamu alaykum walai. Mimi nilijua tule mtoto mchapakazi. Kwa hiyo zote kauza hizo.
Sasa bora hata ingeuza tu. Yaani naona zidi kulitia uchungu ndugu yangu yani. Yaani kafungua visima vyote yani. Eti kisi nini eti hizi zawadi hizi kampuni jamani nini hizi. Sasa bwana mimi nilipe tu nusu hasara bwana. Usinicheke.
Kwa sababu gani? Ili swala la kulipa mimi nusu hasara, yani kwamba hasara atie yule, afu deni nije kulipa mimi. Hilo bwana, hilo kwangu itakuwa gumu. Wewe mwenyewe ndio umefanya kosa. Yule itakiwa uendelee kuwa naye. Anapofika mwisho wa mwezi unakata, unafunika. Akifika tu mwisho wa mwezi unakata, unafunika.
Yaani wewe bwana, yaani hunitikii mema kabisa jamani. Yaani mimi badala ya kunishauri kitu kizuri, unanipa mambo ya maana. Yaani unataka mimi niendelee kumweka hapa dukani, aendelee kunilisha shoti tu. Mimi ni mtu wa shoti tu jamani. Jamani, haiwezekani bwana. Yule umemleta, mimi naomba unilipe japo nusu hasara bwana.
Sasa mimi swala la kulipa hilo bwana, hilo mimi siko tayari. Siko tayari.
Ndugu yangu bwana.
Hilo haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Jamani, nyinyi wote kumbe ni free ninyi. Wote nyinyi zero. Yes. Mnanipa hasara mimi jamani. Jamani, jamani.
Naona mnaosha vyombo wenyewe. Vipi hali?
Nzuri tu za huko.
Salama zako.
Salama.
Naona mnasugua sugua vyombo wenyewe.
Tupo mwenzangu. Karibu kae.
Asante. Nikae wapi sasa?
Hapo hapo kwenye figa hilo zinatosha bwana.
Basi bala. Yaani kae nijiegeshe ili tuongee vizuri. Mimi nimekuja tu na swala moja tu. La kuhusu mdogo wako.
Nafanyaje tena?
Wewe unajua kafanyaje?
Tena nilikuwa namtafuta huyo anajifanya mwema. Yaani nyinyi mnakuwa kama mshumaa. Mnaamulikia wenzenu. Nyinyi mnateketea.
Kwa asisaidiwe angejilipua.
Mngemwacha.
Yule ndugu yako.
Hata kama ni ndugu yangu. Tena usiniletee habari ya Mallole tena hapa nyumbani kwangu. Umenisikia?
Wewe kwa nini unamchukia ndugu yako labda?
Nakwambia hivi, habari ya Mallole naomba usiniletee hapa nyumbani kwangu. Umenisikia?
Wewe ndugu yake.
Hata kama ndugu yangu, eh? Mtu kashindikana kwa baba na mama. Eh? Mimi nitamwezea wapi?
Wewe unataka ukae naye useme naye. Sasa utamwezaje vipi?
Niseme naye kitu gani? Niseme naye kitu gani?
Hata atakayemweza yule nani?
Ulikotokea ndiko, yani huku ulikotokea huku ndiko uondokee huku huku. Naomba uondoke. Naona umekosa la kuniambia.
Ah, lakini mimi nimekwambia ndugu yako basi kama ndio hivyo pale kwangu atahama.
Ahame, asihame, hainihusu.
Siwezi.
Nimeshakwambia. Eh?
Lakini itakuhusu yule ndugu yako tu. Mimi naondoka. Yule ndugu yako pale itakuhusu, akijilipua tena itakuhusu.
Usalimie. Bibi, nenda. Nenda.
Naenda.
Maneno amekuja.